Chama cha NCCR-Mageuzi ni chama ambacho kimesajiliwa chini ya sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 ya sheria za Tanzania, na moja ya masharti ya usajili wa vyama vya siasa ni kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida, mikutano ya hadhara pamoja na maandamano, ili kuendelea kuhakikisha kwamba kinaendelea kupata wanachama, na ndio uhai wa chama cha siasa duniani kokote kule. Mmesikia hivi juzi karibuni kuna vyama vitatu ambavyo tayari vimefutiwa usajili wake, na leo tunashuhudia tena mamlaka makubwa yanaendelea kuvikalia vyama vya siasa visiendelee kufanya kazi za uenezi wa vyama vyao kwa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Endapo chama kitakosa kuwa na idadi inayostahili ya wanachama hai, pia kinaweza kikafutwa. Na kazi kubwa ambayo vyama vya siasa vinaifanya ni kupitia mikutano ya hadhara na hata maandamano. Hizi ndo kazi kubwa. Kinyume na hapo ni kuendelea kuvikalia vyama vya siasa, ni kuviua na ni kutumia madaraka waliopewa. Sisi kama NCCR-Mageuzi, kwa kutambua hitaji la kisheria, tumeamua kuanzisha mpango wa kuimarisha chama chetu kwa kuendelea na mikutano ya hadhara pindi ambapo tutautaarifu umma kwamba tunaanza rasmi kazi hiyo. Zipo haki za kisiasa nyingi sana. Kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa kinavipa haki vyama vyenye usajili wa muda na hata wa kudumu kuendesha mikutano ya hadhara. Lakini leo hii tunaambiwa tusifanye mikutano ya hadhara na hata maandamano. Na kama haitoshi, ipo sheria inayotaka pia vile vile vyama vya siasa kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana kwa OCD ndani ya masaa 48, kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza cha 4 pamoja na cha 5, kwamba tutatoa taarifa kwa OCD kusudio la kufanya mikutano ya hadhara, na wala sio ombi, ni taarifa tu. Lakini sasa hivi inaonekana huko mbeleni badala ya kutoa taarifa itakuwa kama ni ombi na OCD ajibu kwamba utafanya au utafanya. Ndugu zangu, haki ya kufanya maandamano na mikutano ya hadhara ni haki ya kisheria, na tunashangaa sana kwamba sasa hivi tunaanza kuzungumzia habari ya kuanza kuidai haki ambayo iko wazi katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.